Nianze na mimi kwa kumshukuru Mungu kwa neema ya uhai iliyotuwezesha kukutana hapa leo hapa Mwanza kwa ajili ya matukio makubwa matatu kama yalivyokuwa yanatajwa toka asubuhi. Kwanza, kuadhimisha miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa. Pili, kuhitimisha mbio za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, na tatu, kuhitimisha wiki ya vijana. Ninawashukuru wenyeji wetu wananchi wa mkoa wa Mwanza wakiongozwa na Mheshimiwa Said Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini akisaidiana na wakuu wa mikoa wa kanda ya Ziwa kwa mapokezi mazuri na utayari wao wa kuwa wenyeji wa shughuli hizi tatu kubwa. Asanteni sana wana Mwanza na hongereni sana kwa shughuli iliyofanikiwa vizuri. Niungane na walionitangulia kusema kuipongeza ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, pamoja na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuratibu maadhimisho haya kwa mafanikio makubwa sana. Hongereni sana. Kipekee niwapongeze vijana wetu sita waliokimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Wamezunguka kote nchini kuhamasisha shughuli za maendeleo na kuhimiza wananchi kufanya kazi kwa bidii, kuwajibika na kuwa wazalendo kwa taifa lao. Wametumia mbio hizi pia kuendelea kukemea dhulma, biashara haramu na matumizi ya madawa ya kulevya, ufisadi na vitendo vinavyosababisha maradhi. Aidha, wamehamasisha uhifadhi wa mazingira na kuandaa wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, huku akisisitiza amani na utulivu. Hongereni sana vijana mliokimbiza mwenge mwaka huu. Mwaka huu wa 2024 tunafanya maadhimisho haya tukiwa pia tumesherekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru, miaka 60 ya muungano wetu, miaka 60 ya kuundwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa sisi wa Tanzania hii ni fahari iliyoje kwetu. Ndugu zangu, niendelee na shukrani zangu na niwashukuru ndugu zangu wa Sungusungu limejitokeza leo hapa kuadhimisha mambo haya. Lakini niwashukuru pia vijana wangu wa halaiki, wamefanya vizuri sana sana sana. Na vishukuru vikundi na bendi zote za burudani kwa hamasa waliotupa hapa uwanjani. Na washukuru wanahabari kwa kuwa nasi katika wiki yote hii. Na washukuru vijana wa Scouts kwa msaada na kazi wanazofanya ndani ya uwanja huu. Na bila shaka na washukuru wananchi wote wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kwenye maadhimisho haya. Ndugu wananchi, leo ni maadhimisho ya miaka 25 ya kumbukumbu au kumbukizi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki dunia tarehe 14 kama leo mwaka 1999. Kumbukizi hii kama kawaida tulianza na kushiriki misa ya kumwombea katika kanisa Katoliki la Kawekamo hapa Mwanza. Na washukuru sana Baba Askofu wa kanisa, lakini pia Baba Askofu kutoka Bunda kwa kuendesha misa ile asubuhi hii. Ndugu zangu, katika hali za kawaida, siku ya kuadhimisha tukio la kifo huwa ni siku ya maombolezo na majonzi. Ila kwa kuwa tunamkumbuka mtu adhimu katika taifa letu, kazi zake, falsafa zake na urithi aliyotuachia, kama taifa tuliona ni busara siku hii itumike kwa ajili ya kutafakari maisha ya kiongozi wetu huyo ambaye maono yake na fikra zake zimeendelea kuishi hata baada ya kifo chake. Mzee wetu Mwalimu Nyerere alitujengea umoja wa kitaifa wa Watanzania, taifa lenye jamii za makabila zaidi ya 120. Tunajivunia mshikamano na umoja wetu.
Katika imani yake ya umajumui wa Afrika, Mwalimu Nyerere kwa kushirikiana na hayati Sheikh Abedi Amani Karume waliamua kuanza kuunganisha zilizokuwa nchi za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na kuunda nchi moja kubwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunayojivunia nayo na kwamba tunaona fahari nchi yetu sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina umri wa miaka 60. Akiangazia mbali zaidi, Mwalimu Nyerere aliongoza harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika kiwemo Angola, Namibia, Afrika Kusini, Msumbiji na Zimbabwe. Nazo na zenyewe zinafanya maadhimisho ya miaka kadhaa ya uhuru wao. Mwalimu aliamini kuwa kupata uhuru kwa nchi zote za bara la Afrika ni kujenga nguvu dhidi ya watawala wa dunia. Nyanja nyingine alizozifanyia kazi kwa nguvu zote ni katika kutetea haki na usawa wa binadamu, kukemea vitendo vya dhulma, ufisadi, rushwa, chuki na dharau katika jamii. Hili ndilo lililoleta wazo la kuwa na Mwenge wa Uhuru ambao falsafa yake ni kumulika na kuondoa yote hayo, kama ilivyosemwa wakati wa mwenge huu ulipopandishwa mlima Kilimanjaro, na hapa na nukuu, wakati ule tulisema sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo pahali palipo na chuki, na heshima palipojaa dharau. Mwisho wa kunukuu. Mwalimu Nyerere alikuwa pia ni msarifu wa siasa. Aliendesha siasa zilizokidhi haja za maendeleo kwa wakati husika, na alipoona siasa alizoziamini hazikuendana na mageuzi ya dunia, alipisha wengine waendelee, naye akiwa mshauri mkuu. Maoni yake yaliyojielekeza kuwahimiza Watanzania kufanya kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo ya taifa na kutufundisha kwamba maendeleo ya nchi huletwa na watu wenyewe. Hii inachagizwa na ukweli kwamba viongozi wote wa nchi waliofuata baada yake waliongoza taifa letu kukiwa na kauli mbiu zinazohimiza kufanya kazi. Kwa mfano, mtu ni kazi, kazi ndiyo kipimo cha utu, kazi kwa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya, hapa kazi tu, na sasa ni kazi iendelee. Kauli mbiu zote hizi zilitusukuma na zinatusukuma Watanzania kufikia au zilitufikia kufikia maendeleo tulionayo. Wasia wangu kwa vijana wa Tanzania ni kuendelea kufanya kazi ya kuitumikia nchi yetu kwa bidii na maarifa makubwa. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru una historia kubwa sana katika taifa letu, na historia hiyo haiwezi kutenganishwa na historia ya Mwalimu Nyerere. Hivyo nafurahi kwamba leo tumefanya uzinduzi rasmi wa kitabu cha historia na falsafa ya Mwenge wa Uhuru kinachoelezea misingi na historia ya Mwenge. Tunamshukuru sana mzee wetu hayati Balozi Job Lusinde, Mwenyezi Mungu amrehemu mzalendo huyu, kwa kutuachia kumbukumbu hii adhimu, na ninawashukuru wote waliowezesha kitabu hiki kukamilishwa. Kupitia kitabu hiki tunapata kufahamu namna ambavyo Mwenge wa Uhuru ulivyoasisiwa kabla ya uhuru na ulivyoendelea kuangazia maisha ya Watanzania katika vipindi mbalimbali vya mapito ya Tanzania ya taifa letu. Kitabu hiki ni muhimu kwa historia, kwani kinatupa sote fursa ya kuona nafasi ya vijana katika kudumisha mbio za Mwenge kama tunu aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Hatuna budi kukisoma kitabu hiki na kuendelea kulinda tunu hii ya taifa letu. Ndugu wananchi, kama nilivyosema awali, Mwenge wetu wa Uhuru umetimiza miaka 60. Falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru Imeweza kufanya kazi na kutekeleza dhamira ya kuasisiwa kwake. Lakini kutokana na mabadiliko ya kasi duniani, bado taifa letu linaendelea kutumia falsafa hiyo kwa mbinu tofauti zinazoendana na mifumo mipya ya siasa na uchumi duniani. Nchi yetu inaingia kwenye vuguvugu la utamaduni wetu kisiasa, vuguvugu la uchaguzi. Nawapongeza waratibu wa mbio za Mwenge kwa kuchagua kauli mbiu ya mbio za Mwenge mwaka huu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Nianze na suala la uhifadhi wa mazingira. Ndugu wananchi, uhifadhi wa mazingira ni moja ya ujumbe wa Mwenge huu wa Uhuru ambao pia ni moja ya changamoto kubwa inayoikabili dunia kwa sasa. Kwa upande wetu Tanzania, uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa unasababishwa na shughuli za kibinadamu kama vile uvamizi wa maeneo tengefu kwa ajili ya malisho na kilimo, uharibifu wa vyanzo vya maji, kuishi na kulima kwenye miteremko ya milima, shughuli za uchimbaji madini, ukataji holela wa miti, uchomaji wa mapori na misitu. Mambo haya yote yana mchango mkubwa kwenye uharibifu wa mazingira hapa nchini. Athari za uchafuzi au uharibifu wa mazingira zinaturudia sisi wenyewe kwa kutokea kwa mabadiliko ya tabia nchi na misimu ya mvua na jua. Mabadiliko hayo yanasababisha upungufu wa mvua au mvua kubwa kupita kiasi, mvua zisizotabirika na ukame kwenye baadhi ya maeneo nchini. Vyote hivi vinaleta dhiki kwetu au kwa wananchi wenyewe. Nitoe rai kwa wananchi wote nchini kuzingatia ujumbe uliotolewa na mbio za Mwenge wa Uhuru katika kutunza mazingira yetu, na nizitake mamlaka zinazohusika na usimamizi wa sheria za mazingira kuhakikisha sheria hizo zinatekelezwa kikamilifu. Ndugu zangu wananchi, nimesikiliza kwa makini taarifa ya wakimbiza mwenge mwaka huu na nimeona maeneo mengi ambayo maeneo mbalimbali ya nchi yetu yamelalamikia. Kubwa sana lililolalamikiwa ni suala la barabara ambalo serikali tumesikia na tunaendelea kulifanyia kazi. Nafarijika kwamba maeneo ya elimu, afya, maji, umeme, shughuli hizi zinaendelea vyema maeneo mbalimbali ya Tanzania na kwa sasa sio changamoto kubwa kwa nchi yetu. Nataka niseme kwamba tumepokea maoni, ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na wakimbiza mwenge na hakika tutakwenda kuyafanyia kazi. Jengine huu kule mlimani Kilimanjaro, na ni wanajeshi waliopandisha Disemba 1961, na ni wanajeshi hao hao, kikundi mnachokiona mbele hapa ndicho kinakwenda kuupeleka mwenge mwaka huu kule mlimani Kilimanjaro. Nataka sasa nigusie kidogo ujumbe wa pili wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2024. Nao ni suala la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Ujumbe huu ni muafaka kwani huu ni Mwenge wa Uhuru, na dhamira moja kubwa ya kupigania uhuru ilikuwa kuweza kuendesha na kujiamulia mambo yetu sisi wenyewe na kuwa na mfumo wa kiutawala unaowajibika kwa wananchi. Ni kupitia kushiriki uchaguzi ndio tunaamua kuweka watakaotutumikia katika mifumo yetu ya kiutawala. Kikatiba, msingi wa kuwepo kwa ngazi za utawala katika mkoa, wilaya, miji na vijiji ni kupeleka madaraka kwa wananchi, ni kushusha mamlaka Ya kushiriki katika mipango na utekelezaji wa shughuli za maendeleo ya wananchi. Ugatuzi huu wa madaraka unaongeza ushiriki wa wananchi kujiamulia mambo yao wenyewe katika ngazi zao, na hii ndiyo dhana ya kujitawala. Hivyo basi, serikali za mitaa ni mamlaka muhimu sana katika kubuni, kusimamia na kutekeleza mipango ya kiuchumi na kijamii kwa maendeleo jumuishi ya watu katika ngazi husika za kiutawala. Hivyo basi, uchaguzi huu ni fursa kubwa kwetu kama wanajamii katika kukuza demokrasia na kushiriki au ushiriki wetu katika maendeleo ya maeneo yetu. Kama vijana wa siku hizo wanavyosema, uchaguzi huu tusiuchukulie poa. Ni uchaguzi kama uchaguzi mwingine. Ni uchaguzi unaotupa taswira jinsi mambo yatakavyokuwa kwenye uchaguzi ujao, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa muktadha huo, nitumie fursa hii kuwasihi wananchi wote wenye sifa kuhakikisha wanashiriki kwenye uchaguzi huu muhimu. Na ili tuweze kushiriki kama wagombea na wapiga kura, ni lazima kwanza tuwe tumejiandikisha, ambapo zoezi hili linaendelea hadi tarehe 20 Oktoba. Ninafurahi kwamba mimi nilishajiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura tarehe 11 Oktoba kwenye makazi yangu kitongoji cha Sokoine, kijiji cha Chamwino Ikulu. Nilisema siku ile na hapa nataka nirudie kwamba ni muhimu wananchi tutofautishe orodha ya wapiga kura ambao hutumika wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa na daftari la kudumu la wapiga kura ambalo hutumika wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Niwaombe, niwahimize wananchi wote twende kwenye maeneo yetu tukajiandikishe ili tuweze kushiriki uchaguzi ujao tarehe 27 mwezi ujao mwaka huu. Ndugu wananchi, kama nilivyosema, pamoja na shughuli za kilele cha mbio za Mwenge, maadhimisho haya pia ni kwa ajili ya wiki ya vijana nchini. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufanya uzinduzi wa shughuli za wiki ya vijana tarehe 11 juzi hapa Mwanza. Kabla sijafika hapa, nami nilipata fursa ya kupita kwenye mabanda ya shughuli za vijana na kujionea shughuli zinazofanywa. Nilipata fursa ya kupitia na kuona shughuli za vijana wanazozifanya zikiwemo kuenzi historia yetu, ujasiriamali na ubunifu katika uwanda wa kiuchumi, viwanda, teknolojia na ujuzi zinazoendelea nchini kote. Ujuzi wao, uthubutu na utayari wao vimenipa imani kuwa ushiriki na ushirikishwaji huu wa vijana sio tu ni wajibu au ni jawabu la changamoto ya ajira kwa vijana, bali pia itaongeza mchango wa vijana katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Nikiwa pale kwenye maonyesho, niliona makundi ya vijana wanaofanya kazi mbalimbali, lakini niliona kundi la vijana wanaozalisha vifaa vya kutumika mashuleni, na wakaniambia vifaa wanavyotengeneza. Kwa mfano, ukienda ukikinunua kilichoagizwa nje ni 300,000, lakini wanavyotengeneza wao kwa ubora ule ule ni 50,000. Kwa hiyo niombe halmashauri zote nchini ziangalie uwezekano wa kufanya kazi na vijana hawa kwenye kuuza au kununua vifaa vitakavyotumika mashuleni. Nimeondoka katika eneo lile la maonesho nikiwa na matumaini makubwa, kwani vijana wetu wanayatumia mazingira ya sasa ya sayansi na teknolojia na wako tayari kupambana na changamoto za dunia ya leo. Vijana, asanteni sana na hongereni sana, na hapa niwapongeze sana vijana wa UVCCM kwa kulea wenzenu na kuwaongoza ipasavyo.
Kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, vijana ndiyo moyo wa mipango ya serikali na tunahakikisha tunaweka mipango mizuri kwa ajili yenu vijana. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ya uzinduzi ya wiki ya vijana akiwafafanulia hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kwamba kijana wa Tanzania anazaliwa salama, anatunzwa na kukuzwa vyema, anasomeshwa na kupatiwa fursa za ustawi wa maisha yake. Amefafanua vizuri Waziri Mkuu, asante. Aidha, serikali inazielewa changamoto zinazowakabili vijana na kwa kushirikiana na vijana wenzenu serikalini. Kwa nini nasema vijana wenzenu serikalini? Mawaziri naomba msimame. Wakina Ridhiwani, wakina Tabia, wakina Weso, watu ambao huwezi kuwaita vijana ni Lukuvi na Mzee Kabudi peke yake, lakini waliobaki wote ni vijana wanaonisaidia kazi serikalini. Kwa hiyo kwa kushirikiana na vijana wenzenu serikalini, tunakwenda kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili ili tuhakikishe mnafanya kazi zenu mkiwa salama. Aidha, serikali tunaendelea. Aidha, nitatafuta nafasi niweze kuongea na vijana wa Tanzania, niwaeleze yale yote mengine. Juzi Waziri Mkuu hakuwa na nafasi vizuri, lakini tutatafuta nafasi tukae nanyi tuwaeleze tulioyafanya, mipango ya baadaye ambayo tunaipanga kwenu vijana. Kama mnavyosema wenyewe kwamba alipo mama nanyi mpo, nami nataka niwaambie vijana, walipo vijana, mama na serikali yake tupo kwa ajili yenu. Ndugu vijana, mkiwa katika wiki yenu ya vijana, nataka kuwaasa na kuwasisitiza kwamba pamoja na hatua zinazochukuliwa na serikali kulinda ustawi wenu, na wataka mtambue kuwa dunia na hata nchi yetu bado ina changamoto kadhaa zenye hatari kwenu vijana. Bado nchi yetu inakabiliwa na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa mfano, kwa mwaka 2023 pekee, mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini ilifanikiwa kukamata kilogramu milioni 1.9 za dawa za kulevya zikihusisha watuhumiwa 10,522 wanawake na wanaume. Kiasi hiki ni karibia mara tatu ya kiasi cha dawa za kulevya zilizokamatwa kati ya mwaka 2012 2022 ambacho kilikuwa ni kilogramu 660,465. Ongezeko hili ni ujumbe kwamba serikali tumeongeza jitihada, tumeongeza umakini katika kupambana na masuala ya uingizaji nchini, uuzaji na usambazaji wa madawa ya kulevya. Wito wangu kwenu vijana ni kujiepusha na kadhi ya matumizi ya dawa za kulevya. Sambamba na dawa za kulevya ni mapambano dhidi ya maradhi, na hapa nizungumzie VVU au ukimwi na maradhi yasiyo ya kuambukiza kama shinikizo la damu, kisukari na saratani. Kwa upande wa VVU, nchi yetu imekuwa ikipambana na janga hilo kwa miongo minne sasa. Kwa mujibu wa utafiti wa hali ya ukimwi nchini, kiwango cha maambukizi ya VVU kwa watu wazima, yaani vijana kuanzia 15 kwenda mbele kwenda juu zaidi, ni asilimia 4.4 kwa mwaka 22-23. Lakini nadhani asilimia zinaendelea kuwa hivi, kwa sababu kutokana na taarifa ya waziri hapa, tulipofanya zoezi la kupima hapa Mwanza, asilimia 4 ilikutwa na maambukizi. Kwa hiyo hii ndiyo asilimia tunayokwenda nayo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwasihi vijana kuendelea kujilinda na kuchukua tahadhari na kujiepusha na maambukizi haya. Swala jingine nihimize sana swala la michezo na mazoezi kwa vijana ili kujilinda na maradhi ya shinikizo la damu, kisukari, lakini pia kwa upande mwingine Hili halitokani na mazoezi, lakini lishe bora, masuala ya saratani yanayotokana kwa ujumla, maradhi yote yanatokana na mwili zembe, mwili unaokaa kaa tu, hauna mazoezi, haufanyi kazi, upo upo tu. Haya mambo yanajitokeza. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonesha kuongezeka kwa kasi kwa maradhi haya kunakotokana na mitindo ya maisha na kutofanya mazoezi. Kwa hiyo wanangu, watoto wangu, vijana wangu, mazoezi ni jambo la muhimu, michezo ni jambo la muhimu ili kuepukana na maradhi haya. Ndugu zangu na vijana, kwa kuwa mbio za Mwenge zinahitimishwa hapa Mwanza, niruhusuni nizungumzie machache yanayohusu wana Mwanza na yanayohusu maendeleo katika mkoa huu. Nianze na swala la maji. Kama mnavyofahamu na kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Mwanza, tumekuwa tukitekeleza mradi wa ujenzi wa chanzo kipya cha maji cha Butimba. Mradi huo utakaogharimu shilingi bilioni 71 unakamilika mwezi huu na utatuwezesha kupata lita milioni 48 kwa siku zitakazowanufaisha wakazi takriban 450,000. Licha ya mradi huu kukamilika, bado tutakuwa na upungufu wa maji ndani ya Mwanza. Kwa hiyo serikali imeweka mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwa ajili ya kutatua kero hii moja kwa moja. Lakini kwa sababu tumeshapata chanzo cha uhakika cha maji, chanzo kile tunakwenda kusambaza maji katika wilaya za karibu kama Misungwi na wilaya za karibu. Kwa swala la maji ndani ya Mwanza tunalifanyia kazi kwa nguvu sana. Kuhusu soko kuu la Mwanza, nikiri kwamba utekelezaji wake umechukua muda mrefu. Serikali imeshaleta fedha nyingi kwenye mradi huu, na tunachotaka kuona sasa ni kuanza soko hilo litumike na wana Mwanza. Niitake halmashauri ya jiji la Mwanza kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kabla au ifikapo Disemba mwaka huu. Aidha, hakikisheni wale wote waliokuwepo kwenye soko hilo la zamani na wanataka kutumia soko jipya wanapewa kipaumbele cha kwanza. Kwa upande wa mradi wa reli, nafahamu shauku kubwa mlionayo kwa reli hiyo kufika hapa. Napenda kuwafahamisha kuwa kipande cha 5 cha SGR kutoka Isaka hadi Mwanza, ujenzi wake unaendelea na umefikia asilimia 60, na tunaendelea na utekelezaji kukamilisha asilimia 40 iliyobakia. Hii ni kudhihirisha dhamira yetu ya kuhakikisha reli ya SGR inafika Mwanza, na dhamira hiyo itatimia si muda mrefu inshallah. Kuhusu ujenzi wa meli ya MV Mwanza, nataka niwaambie kwamba kabla ya kurudi Dar es Salaam nitafika mwenyewe eneo la mradi kukagua maendeleo ya mradi huu. Meli hii inatarajiwa kuwa kubwa zaidi kuliko zote katika Ziwa Victoria na yenye uwezo mkubwa wa kubeba tani 400 za mizigo, magari 20 au malori matatu. Nataka kujionea na kusikia mimi mwenyewe yanayoendelea pale, maana ninafahamu kwamba mradi huu unasubiriwa kwa shauku kubwa. Kuhusu swala la vivuko, nilipoingia Mwanza nilifuatilia ujenzi wa vivuko na nikaambiwa ujenzi umefikia mbali sana, kunatakiwa fedha bilioni 3.6 ili vivuko vile viweze kukamilishwa. Nataka niwaahidi wana Mwanza na kwenda kutafuta bilioni 3.6 nizilete ili vivuko vikamilishwe na viweze kufanya kazi. Kuhusu ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza, niseme tu kwamba mwanzoni mradi huu ulikuwa chini ya usimamizi wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Baada ya kuona kasi ya ujenzi wake ni ndogo, tuliamua mradi huu usimamiwe na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania. Kwa sasa kandarasi yupo na anaendelea na kazi, na sina shaka kasi itaongezeka. Niwatake mamlaka ya viwanja vya ndege Wasimamia mradi huu kwa karibu ili wana Mwanza wafurahie uwanja wao mpya na kunufaika nao kama tulivyokusudia. Kwa upande wa uendelezaji wa miundombinu, niseme changamoto haziishi, lakini tunajitahidi kuzitatua kadri uwezo unavyoruhusu. Kwa mfano, daraja la Kigongo Busisi lilobeba matumaini makubwa kwa wanamwanza. Wapo waliokuwa na mashaka kama mradi ule ungekamilika. Nataka niseme kwamba jana nilitembelea mradi ule na nafurahi kwamba tumeweza kuendeleza utekelezaji wa mradi huu hadi sasa tuko kwenye hatua za ukamilishaji. Hivyo kadri uwezo unavyoruhusu, naendelea kuimarisha miundombinu ya barabara ndani ya mkoa wa Mwanza. Nihitimishe kwa kuwashukuru wote mlioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha maadhimisho haya yaliyofana sana. Nianze kwa kulishukuru sana tena kwa mara ya pili Kanisa Katoliki hapa Mwanza kwa kutukaribisha tuwe pamoja kwenye misa ya kumwombea hayati Baba wa Taifa. Aidha, naungana na Waziri Mkuu kuwashukuru wote waliosaidia kufanikisha uzinduzi na shughuli zote za wiki ya vijana. Vile vile ninawashukuru vijana wetu 6 waliokimbiza Mwenge kwa Uhuru kwa kazi nzuri mlioifanya kwa siku 165 mfululizo tangu tarehe 2 mwezi wa 4 24. Nawashukuru sana kwa kazi hiyo nzuri ya kizalendo. Shukrani za kipekee ni kwenu wananchi wa mkoa wa Mwanza chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa kwa kukubali kuwa wenyeji na kutoa hamasa za kutosha kwa maadhimisho haya. Hongereni sana. Ndugu zangu wana Mwanza, wakati mkuu wa mkoa anazungumza kwa niaba yenu alisema wana Mwanza wametayarisha zawadi kadhaa ambazo wanamzawadia Mheshimiwa Rais. Nami niseme asanteni sana kwa zawadi zote ambazo mmezitoa. Baada ya kusema hayo, sasa Mwenge utakapowashwa mwakani na kilele cha mbio mmeshatajiwa kwamba utawashwa mkoa wa Pwani na kilele cha mbio za Mwenge tafanyika kule Mbeya. Sasa baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2024 zimefikia kilele chake leo tarehe 14 mwezi wa 10 katika mkoa wa Mwanza. Ninawatakia kila la heri katika shughuli zenu za kila siku. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Mwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ziendelee.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais.